Tupa msamaha wake sisi hatupo saizi hapa. Watu wanafanya mambo mabaya mabaya kabisa. Wewe mwanaume mwenzio unakwenda kumgeuza mwanamke, kama si mambo mabaya ni balaa kubwa hii. Siku moja tulienda Mombasa, tunafanya muhadhara kule na rafiki yangu Sheikh Omar Bashir. Sasa nimempeleka dukani kununua vitabu, tunarudi pale Masjidu Sakina. Basi nikamwambia Sheikh, tutembee tu kwa miguu tu hapa hapa, sio mbali, twende tu kwa miguu. Akasema sawa, tunakwenda kwa miguu. Sasa Sheikh Omar Bashir alinizidi mimi kwa umri, nikambebea vitabu vyake, tumefuatana tunakwenda. Basi kufika mbele tunasikia sauti kama za kike, nyie mashekhe wa TZ, assalamu alaikum. Mimi nikageuka kuangalia hiyo mizigo iko wapi na tunatoa salamu. Kugeuka kuangalia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kumbe wanaume, sio wanawake shekhe, wanaume. Lakini bahati mbaya ndo laini laini, wamenyoa ndevu, wamepaka zile dawa ambazo zinastopisha ndevu kwa muda wa mwezi mzima, wamevaa pete za dhahabu shekhe, wanatembea kama akina dada kabisa. Nyie mashekhe wa TZ, assalamu alaikum, wanaume. Sheikh Omar Bashiri hakugeuka, lakini Mwenyezi Mungu amrehemu wallahi. Akaniuliza nani hao? Nikamwambia angalia mwenyewe. Nieleze tu nani hao? Nikamwambia hao shekhe sio wanawake. Kumbe nani? Nikamwambia hao wanaume lakini laini laini. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tuchukua taxi pale pale, tukachukua taxi. Kumbe wanatujua vile tunatoa mawaidha misikitini. Wanatujua kama hawa mashekhe wa Tanzania wamekuja. Subhanallah. Balai shekhe. Sasa siku hizi sio Mombasa tu. Siku hizi mpaka Machame huko. Machame unakujua? Moshi. Mpaka Moshi. Maana zamani kuna baadhi ya Wachaga rafiki zetu walikuwa wanasema, wewe kijana usimfuate huyo atakufundisha mchezo wa Kiislamu. Yaani wao wanatukana dini ya Kiislamu. Kuna mchezo wa Kiislamu Sheikh? Subhanallah. Yaani mtu anaropoka kitu hajui kama unaporopoka kitu kama hicho unakuwa murtad, unakuwa umetoka katika Uislamu, utoe shahada upya. Kufanya maskhara namna hii, kufanya maskhara na dini ya Mungu. Au sawa sawa na mtu akasema, kwani huo moto kaumbiwa nani? Si tumeumbiwa sisi wana? Mimi nangoja nende huko motoni. Tayari ushakuwa si Muislamu, unatakiwa utoe shahada upya. Watu hawaelewi.